Mwendelezo wa kesi ya mauaji inayomkabili Godfrey Samuel akidaiwa kumuua mkewe Bahati Hussein kwa kumnyonga. Katika ushahidi uliopita tuliona jinsi gani mtoto wa miaka 10 alivyoieleza mahakama alivyomshuhudia Godfrey Samuel ambaye ni baba yake wa kambo akimnyonga mama yake Bahati Hussein. Mtoto huyo anayesoma darasa la tatu aliyaeleza hayo mbele ya msajili wa mahakama Pamela Mazengo. Na leo katika ushahidi ni zamu ya daktari wa vifo vya mashaka na magonjwa mbalimbali kutokea hospitali ya taifa Muhimbili, Dr. Innocent Mosha. Dr. Mosha ambaye ni mzoefu na mbobezi wa miaka 14 katika sekta hiyo ametoa ushahidi wake akiongozwa na wakili wa serikali Eric Shija. Katika ushahidi wake huo, Dr. Mosha ameieleza mahakama kuwa anakumbuka Juni 23, 2014 majira ya saa 5 asubuhi alipokea amri ama order kwa kimombo kutoka kwa jeshi la polisi. Amri hiyo ilimtaka kuufanyia uchunguzi mwili wa marehemu aliyeufahamu kwa jina la Bahati Hussein. Dr. Mosha amedai kuwa aliomba apatiwe mashahidi wawili kwa ajili ya kuutambua mwili huo kabla ya kuufanyia uchunguzi. Amedai kuwa baada ya kupata maelezo hayo alianza kuufanyia uchunguzi mwili huo ambapo aliugawanya katika sehemu mbili za kiuchunguzi, yaani uchunguzi wa nje na uchunguzi wa ndani. Katika uchunguzi wa nje, Dr. Mosha ameieleza mahakama kwamba alibaini mambo mengi ikiwemo kwamba mwili huo ni wa mwanamke Mwafrika mweusi, alikuwa na michubuko shingoni, macho yake yakiwa yamevilia damu na kucha zake zimebadilika rangi na kuwa dark blue. Pia katika uchunguzi wa ndani, Dr. Mosha ameieleza mahakama kuwa alibaini pingili mbili za shingo zimeteguka, mvilio wa damu kwa ndani na mapafu yakiwa yamejaa hewa na damu. Katika ushahidi huo amedai kuwa kilichosababisha kifo cha marehemu ni majeraha yaliyosababishwa na kuteguka kwa pingili mbili za shingoni. Baada ya kutoa ushahidi huo, wakili Shija ameieleza mahakama kuwa wamefunga ushahidi wao kwa upande wa mashtaka. Naye msajili wa mahakama Pamela Mazengo amesema mahakama imemkuta na kesi ya kujibu mshtakiwa huyo, hivyo anapaswa kuanza kujitetea. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Julai 18, 2019 kwa ajili ya mshtakiwa Godfrey kujitetea. Katika kesi hiyo inadaiwa kuwa Godfrey Juni 21, 2014 maeneo ya Ulongoni A wilaya ya Ilala, Dar es Salaam alimuua kwa makusudi mkewe Bahati Hussein. Ni stori kutokea katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, na kwa stori zaidi na update kama hizi endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com na kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, nami ripota wako Mika Ndaba.